Wanafahamu kwamba panahitajika baraza na wizara inaendelea kujipanga kwa awamu ili kuanzisha mabaraza katika wilaya zote, lakini wao wamelichukua na kuona kwamba ni wajibu wao pia kuwezesha wananchi wao wanapata huduma iliyo karibu mapema, na hili wamelifanya kwa vitendo na ndio ambacho tunashuhudia leo. Tunawapongeza sana uongozi wa wilaya ya Mbarali. Lakini pia jambo lingine, ninawaasa wananchi na kuwaomba kwamba baraza limekuja hapa, kwa hiyo mlitumie vizuri kwa ajili ya kuweza kupata huduma za utatuzi wa migogoro yenu ya ardhi.
Viti wote wa mabaraza kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa na kuisha katika kipindi kisichozidi miaka 2. Hatutegemei mashauri yakae miaka mingi. Yanaweza yakakaa miaka mingi kwa sababu wakati mwingine wale wadau wanapokuwa pale, mwingine anaweza akaamua kuweka wakili. Sasa akiweka wakili na ratiba za mawakili, wakati mwingine anapotakiwa kwenda kwenye mahakama kuu kule hawajibiki, yani anatoa kipaumbele kwenye mahakama kuu badala ya hapa, kwa sababu hii ni ngazi ya chini. Kwa hiyo wakati mwingine mashauri yanachelewa sana kwa kutumia mawakili ambao wanakuwa na kazi za huku na huku. Kwa hiyo anapokuwa yuko kule kwenye baraza, kwenye mahakama, huku siku hiyo kesi yake inaahirishwa. Na itakapokuwa inaahirishwa mara kwa mara, unaweza ukakuta miaka 2 imepita. Kwa hiyo mimi nawashauri, hatuzuii kutumia wakili, ni haki yako. Lakini tunahitaji pia kama shauri liko wazi, halina mgogoro, halina kona kona, mkiyamaliza wenyewe yanakwisha haraka na mnaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo tunachotaka tu kuona ni kwamba ndani ya miaka 2 shauri limefunguliwa liwe limekwisha.